Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kuna vitu ambavyo leo nataka niwazungumzie nyie wakaka. Lazima ukiwa na mtu lazima utafakari na ujiulize kwa makini sana. Hivi kwa mfano, una mpenzi wako, kila muda wewe ndo unayeanzisha mazungumzo, kila muda wewe ndo unayempigia simu, hata pale unapomtumia salio hajui anakolitumia. Yaani we mwenyewe hujui salio linatumika wapi. Sababu nyingine, hata hiyo asante ya kuwa nimepata credit anaweza asikuflash, au ukimflash ndo atasema. Hana anachoongeza katika maisha yako, bali ni kuondoa kila siku. Yaani yeye kwako ni kila kitu anahitaji kupokea, si kutoa. Hivi unafikiri kutakuwa na mahusiano gani mazuri kati yenu? Kama kwenda shopping atakwambia wewe. Kama anaweza akasema baby naomba kwenda kusuka, au baby sijalipa kodi, baby naomba credit. Ukikuta message yake ni ya kuomba kitu, ila wewe ndiye unayetuma message za greeting, kujua hali yake nini nini, wewe ndo wa kwanza. Sasa hebu imagine huyo mwanamke kwako wewe anakupa nini? Unapata faida gani? Nini unakiongeza kwenye maisha yako? Kwa sababu tuseme ni bora hata ukinywa glasi ya maziwa itakupa protein kwenye mwili. Sasa mtu kama huyu, wewe unahangaika kutafuta hela, yeye ana kazi ya kuzitumia. Nini wewe unachopata kutoka kwake? Hivi kwa nini hiko unachokitumia kwa ajili yake kwa kitumia kwa ajili ya mamako au wazazi wako? Ifike wakati wanaume tubadilike. Tusiwe watu wa kupelekwa pelekwa tu, mtu akwambia kitu. Ndio maana muda mwingine kuna madangu moja nilituma, tunasema wanaume ni kama misukule ya wanawake. Yaani tafuteni lete. Yaani yeye anakaa kwa kufikiria wewe unafanya kazi, atakuomba vocha. Utamtumia vocha. Kama mimi ninachokwambia unaona ni cha uongo, hakina ukweli, fanya kitu kimoja. Mnunulie mwanamke wako vocha ya shilingi 5,000 unga dakika 400 kutoka Airtel za mwezi mzima. Unajiunga Airtel dakika 400 unampa. Alafu angalia mwezi mzima atakupigia simu mara ngapi. Unaweza ukashangaa hakuna simu anayokupigia kwa ajili ya kutaka hali ya kupiga story, isipokuwa atakupigia simu akiwa na shida au asikupigie kabisa, na badala yake atakubipu. Sasa shilingi 5,000 ambayo wewe umeitumia kumpa yeye kwa ajili ya mawasiliano yako wewe na yeye, yeye anaitumia hiyo hiyo 5,000 yako ya mawasiliano kuwasiliana na watu wengine wenye faida kwake. Wewe unakuwa ni mtu wa kulea na kutunza. Hivi vitu vinatakiwa vibadilike. Kama mwanaume mwangalie, angalia knowledge yake, angalia mvuto wake, angalia utayari wake kwako. Tusio watu wa kupelekwa pelekwa tu. Na muda mwingine kwamba tuangalie maisha saizi ni magumu. Kwa hiyo usiwe hivyo. Nimefanya research kubwa sana ya watu, unakuta mtu mmoja huyu anayekuomba wewe vocha leo ana wanaume watatu au wanne. Anachokifanya ni kutuma message 4. Anatafuta shilingi 500, anajiunga message za jelo. Akishajiunga hizo message, basi atawatumia message waume zake wote. Ataambia mpenzi wangu samani, nina shida ya shilingi 3,000 leo, sio nataka kula, sijui nini, sijala. Kwa hiyo katika wanaume 10 lazima watano watatuma. Haya ndio maisha yake ya mjini. Sasa kwa kuwa we hujui, kesho sasa ikifika, ukija ukijua, utalalamika mume wako, mke wako au mpenzi wako anakusaliti. Tatizo umelijenga mwenyewe mapema tu hapa saizi. Wewe ukiona mwanamke anakupigia simu hakusalimii, ndugu yangu ujiangalie sana. Samani naomba vocha, unamuongezea credit, alafu hata ile kusema tu asante vocha imefika hawezi. Tafakari sana. Yeye ni mtu wa kuomba tu msaada, kodi yake imeisha ya nyumba. Tafakari sana.
Yeye ni mtu wa kuambia tu baby sijala, naomba hela ya kula. Tafakari sana. Na yani ninachokwambia, yani chukulia msingi huu unaokueleza. Yani fikiria mara mbili mbili, tafakari sana. Usikurupuke. Hii itakulazimu kukupeleka sehemu mbaya. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu. Tukutane tena wiki ijayo. Asante.